Simba Sport Club ni timu ya kwanza nchini kuvaa viatu kwenye mpira wa miguu. Pia ni klabu ya kwanza kupanda ndege kwenda kwenye mashindano. Na Simba ndo klabu pekee iliyotwaa taji la ubingwa mara tano mfululizo. Historia ya Simba ina simulizi ndefu na zenye ubabe hata ndani ya kiwanja. Kutokana na mfumo wa uundwaji wa timu ya Simba Sport Club tangu enzi iliyopita, Simba Sport Club ya Tanzania ilianzishwa mwaka 1936 ikiwa ni miaka 87 iliyopita katikati ya jiji la Dar es Salaam Kariakoo, ambapo kwa sasa makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club yapo mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kabla ya kujikita na kujulikana kwa jina hili la Simba Sport Club, ilipita katika zama za kuitwa majina tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti vya uongozi. Mnamo mwaka 1920 mji wa Dar es Salaam ulikuwa na vitongoji vinne, yaani kitongoji cha Kisutu, Kariakoo, Misheni na Kota. Mnamo mwaka 1940, yaani miaka 20 baadaye, mji ulianza kupanuka, vitongoji vikaongezeka. Vitongoji vilivyoongezeka ni kama kitongoji cha Ilala, Keko, Magomeni. Kadri ya mji ulivyokuwa, vijana wakajikusanya na kuanza kucheza mpira wa miguu, na walifanikiwa sana kwa sababu walikuwa wanaishi kiujamaa na ukaribu sana. Sababu mji ulikuwa mchanga, timu hiyo ilikuwa ikimilikiwa na shirika la bandari lililokuwa linajulikana kama Tanganyika Land and Shipping. Kwa sababu wachezaji walikuwa wafanyakazi wa shirika hilo na sasa linajulikana kama Tanzania Port Authority. Kipindi hicho palikuwa na vilima au vitimu kama Aga Khan Club chini ya wazungu, Government Service iliyokuwa inamilikiwa na serikali. Palikuwepo na upinzani mkubwa sana kati ya timu zilizokuwa zinamilikiwa na wazungu, na hivyo Waafrika ikawalazimu kuanzisha ligi yao iliyokuwa inajulikana kama African Football League Association, yaani AFLA, na walipata hamasa na nguvu kutoka kwa Waafrika wenzao. Mnamo mwaka 1936 ligi hiyo ilikuja kutawanyika kutokana na mtawala, yaani Mwingereza, alihofia umoja waliokuwa nao wachezaji, hivyo akahofia siku moja watadai uhuru. Mnamo mwaka 1936 walibadilisha jina kutoka Stanley na kuitwa Queen Club. Jina hili lilidumu hadi mwaka 1948 na ilifanikiwa kupanda daraja la kwanza, na baadaye wazee wakakaa na kubadilisha jina hilo na kuitwa Eagle Football Club, wakiwa na maana ya tai, kwa sababu tai muda mwingi hupaa na kuzunguka angani. Kwa hiyo timu hiyo ikabaki kuelea na kubaki juu ya mawingu ya juu ya kilele hadi unaona kwenye msimamo wa ligi ni namba moja mpaka sasa. Juu kama tai. Jina la tai halikudumu sana na baadaye wakajiita Dar Sunderland. Wakajiita Dar Sunderland Jina hili lilitokana na klabu ya Sunderland ya Ulaya kufanya vizuri kwa kutwaa ubingwa miaka hiyo. Na hadi sasa hiyo ndio sababu ya klabu ya Simba kutumia jezi za rangi nyekundu, wakiwaiga machampioni wenzao wa London, yaani Sunderland. Mnamo mwaka 1938 timu hii iliweza kuvunja rekodi kwa kuingia kucheza uwanjani ikiwa imevalia viatu, wakati vilabu vingine nchini walikuwa wakilisakata kabumbu peku peku. Pia mwaka 1951 klabu ya Simba Sport Club inakuwa ya kwanza kuvaa jezi zao kwenye mechi. Pia mwaka 1960 walivunja rekodi ya kuwa klabu ya kwanza kupanda ndege walipokuwa wamealikwa kwenye sherehe ya mfalme wa Ethiopia Haile Selassie mwaka 1961. Ilianzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa sababu ilishirikisha timu zote za bara na visiwani. Dar Sunderland ndiyo iliweza kuweka rekodi ya kubeba ubingwa